Kila mmoja anatamba kwa upande wake. Sasa kumekuwa na skendo ambayo inaweka 50 kwa 50. Klabu ya Yanga wao wanaamini kwamba ni lazima watamsajili Feisal Salum Abdallah, lakini huku tukirejea tena Ahmed Ally, semaji la CAF, semaji la klabu ya Simba, ameweza kuweka wazi wazi katika vyombo vya habari na amezidi kuwasisitiza kwamba ndani ya mechi ya dabi ya Kariakoo basi kuna viashirio ambavyo vitaonyeshwa kabisa kwamba Feisal ni mwana Simba ajaye, na katika dirisha dogo la usajili kuna 60% ambayo Ahmed Ally ameweza kuitoa mbele ya mashabiki, wadau, lakini pia na viongozi na wale wote ambao ni katika sehemu za matawi kuweza kuhakikishia kwamba Feisal Salum Abdallah tayari ameshamalizana boss kubwa Mohamed Dewji, ambaye tayari wameshazungumza na tayari wameshajua wanaanzia wapi na kumalizia wapi. Kwa hiyo katika jambo ambalo inabidi liwatoe hofu, liwatoe pia yale makando kando ya kusema kwamba labda Feisal hawezi kuja kwenye klabu ya Simba, basi nikufahamishe na nikupe ujumbe ambao pia kwa kupitia semaji la CAF Ahmed Ally ameweza kuweka wazi na kuzungumza na vyombo vya habari kuweza kuweka wazi kuhusiana pia na sakata la Feisal Salum Abdallah kuja kwenye klabu ya Simba kwa mwaka 2024 kipindi cha dirisha dogo. Kwa hiyo kama ulikuwa hauamini, ulikuwa pia unaona kama ni jambo haliwezekani, basi ni swala tu la muda. Hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana. Huwaga nasema siku zote, cha muhimu cha msingi kikubwa ni pumzi tu, vingine ni majaliwa. Tukutane kwenye comment.